Thank God for another opportunity
Nzuri ambayo ametuneemisha,
that He has actually given us today.
kwa sababu bila neema yake hatungeweza ama hatuwezi kusimama hapa leo,
For if it's not for His grace, we couldn't be here.
na bila pia neema yake hatuwezi kuwa mbele zake.
Without His grace, we couldn't be standing in His presence today.
Kuna wale ile ambayo tunayojua ambayo mwanadamu akitaka akitamani, lakini hawezi kufanya,
There are things that we will desire to have, but we can't do it.
hali za magonjwa, shida mbalimbali ambazo zinazuia wengine wasiende hata nyumbani mwa Bwana.
In terms of sicknesses, troubles in this life that makes people not to come to church.
Lakini sisi ambao tumeneemika lazima tumshukuru Mungu.
But for us who have been given the grace, we are here by His power.
Na tutaenda kukomboa muda
We'll just proceed
tukianza na maombi.
as we pray.
Baba, katika jina la Yesu, tuko mbele zako na mbele ya kanisa yako. Hawa ndio wale ambao ulioweza kuwanunua kwa bei ya thamani, bei ama damu ya Yesu Kristo. Muda huu muda mzuri wa kuweza kusikia neno kutoka kwako, Roho Mtakatifu akiongea na kanisa la Yesu. Mimi kama chombo unitumie ili niweze kufikisha huo ujumbe. Asante kwa sababu tunaamini ya kwamba kila mmoja atapokea kulingana na neema ya Yesu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Naona tumeimba
You can see we have sung.
na mimi huwa napenda kuimba
I love singing.
kwa sababu ninajua mimi binafsi siri ninapoimba iliyo ndani ya maisha yangu.
I know the secrets. Whenever I sing, there's a secret.
Sijui pengine wewe, kwa sababu kila mtu ana vile Mungu anavyomtumia,
I don't know about you, I don't know how God works every one of us sing.
lakini kwangu ninapoimba
But for me, when I sing,
ninajisikia hali nyingine tofauti,
I feel different.
hali ya furaha, hali ya kuwa karibu na Mungu.
Feel jovial. I feel near to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na ndiposa kila wakati ninatamani hata niimbe, kila siku ninatamani niimbe.
That's why I desire every day to sing.
Hiyo ni siri yangu, pengine sijui wewe.
That's my secret. I don't know about you.
Na kabla tujaanza neno, nitaimba angalau tu wimbo wa wokovu namba ya 291,
Before we hear the word, I just sing one song, salvation songs. Number 291.
na nitauimba kwa utaratibu sana,
And I take it very slow in my eyes.
na baadaye tutaenda na neno la Mungu.
And then we hear the word of God.
291, mimi mwenye hatia nilikombolewa.
I am a sinner, I have been saved.
Mimi mwenye hatia nilikombolewa, Mwokozi alipojitoa, dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa. Dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Yesu, Kitabu cha Isaya,
In the book of Isaiah,
Isaya 53
Isaiah 53,
mstari mdogo wa 4
verse 4.
hadi 5.
Tusome katika kitabu cha Isaya 54,
Mstari mdogo wa 4 hadi 5.
53,
53 mstari wa 4 hadi 5.
unasema hivi: hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. 5 mwisho, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Sisi tumepona.
Amen.
Amen. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona.
By his stripes we are healed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Neno letu la leo
Our today's word
ni kuhusu wokovu.
is about salvation.
Neno letu la leo ni kuhusu wokovu.
It's about salvation.
Vijana wetu, neno letu la leo ni kuhusu
Youth, the word of today is about.
vijana, neno la leo ni kuhusu, na tumesoma andiko gani?
The word is about. We read scripture, Isaiah 53, verse
Asante sana. Wokovu
salvation.
kwa kutamka ni neno fupi sana tu.
It's a very short word to mention.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Wokovu kwa kutamka ni neno fupi sana,
Salvation is a very simple word to mention.
lakini hilo hilo neno
The same word,
ndio uzima wangu, ndio uzima wako, ndio uzima wetu.
it is my it's your freedom. It's our freedom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunaimba sawa kwa sababu ni kushindikiza wokovu.
We are singing so well because we are following as our salvation.
Tunatoa sawa, tunashindikiza wokovu.
We give as we follow the salvation we receive.
Tunatembelea wagonjwa sawa, ni kushindikiza wokovu.
We visit the sick as of the same symbol.
Tunaangaliana sisi kwa sisi sawa, ni kusindikiza wokovu.
We visit each other because of
Lakini wokovu ndio uzima.
but salvation is our freedom.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Vijana wetu, wokovu
Salvation is what?
ndio uzima ninao moyoni, uzima ni
I have the freedom in my heart and Christ is salvation.
na aliyeleta wokovu ni nani?
Who brought salvation? It's Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amena.
Amen.
Kwa kwenda katika maelezo ama maana ya wokovu, tuseme hivyo.
When we go into details, the meaning of salvation,
Tukiuliza, kila mtu anaweza kuwa na neno moja ama mbili ambalo anaweza kutoa kwa sababu ya wokovu,
everyone can say something about salvation,
na kwa njia moja ama nyingine linaweza kuwa sahihi.
and it can be true in other means.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini mimi napenda tu kuongezea kwa lile ambalo wewe ungetoa ukiuliza wokovu ni nini.
I want to add something on what you will have answered.
Langu ambalo nitakuongezea ama nitaniongezea,
Whatever I'm going to add here,
wokovu ni Yesu Kristo.
salvation is Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wokovu ni Yesu Kristo.
Salvation is Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nasema kila mtu anaweza akaeleza maana ya wokovu sana, lakini hili kidogo tu ambalo mimi pia nataka nikuongezee ni Yesu Kristo tu ndio wokovu.
Everyone can define salvation. I just want to add this. It is Christ Jesus who is our salvation.
Mtu mmoja katika Biblia Katika Agano Jipya,
Somewhere in the Bible, in the Old and the New Testament,
kwenye kitabu cha Yohana
in the book of John,
sura yake ya 3, ukianza hapo na ukiendelea na hiyo sura,
chapter 3, the same verse from verse 1 coming.
kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni mkuu
There was someone, he was a highly esteemed person, even known for the laws of the Jews.
hata wa sheria za Kiyahudi. Alikuwa ni mkuu hata pia kwa kisheria za Kiyahudi,
He was highly honored even in the Jews' cultures and laws.
kwa sababu kipindi kama kipindi kile cha Yesu ama kabla ya Yesu,
Those days before Christ and even the days of Christ, the Pharisees, the scribes, and even the priests, and even Sadducees,
Mafarisayo, waandishi, makuhani, Masadukayo, hao ndio waliokuwa na sheria za Wayahudi mikono.
they had the law in their hands.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Na kama haungekuwa unajua sheria
If you didn't know the law,
kwa wakati huo, unaonekana ya kwamba wewe ni duni, yaani unapungukiwa ama unakosa ya kusema.
for those days you'll be seen as weak, that you don't understand what's going on.
Na Nikodemo alikuwa ni mmoja kati yao,
Nicodemus was among them.
lakini kwa sababu alikuwa na sheria na bila wokovu,
But because he knew the law without salvation,
alikuwa anajua sheria lakini hakuwa na wokovu.
he knew the law, but he didn't have salvation.
Mtu ambaye anaitwa ni mkuu wa sheria
Someone who is known as the Chief Justice,
lakini hakuwa na wokovu.
but he didn't have the law.
Bwana Yesu asifiwe sana.
He didn't have salvation in him.
Hata leo inawezekana,
Even today, it is possible.
hata leo inawezekana.
Even today it is possible.
Mtu anaweza kuwa anajua aya sana katika neno la Mungu ama katika Biblia tuseme.
They can be able to know the scriptures very well.
Mtu anaweza kuwa anaenda kanisani sana,
They can be going to church every Sunday.
haitakuwa mbaya,
It's not wrong.
lakini kumbe anakosa.
But they lack salvation in them.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kumbe tunaweza kuwa tunaenda kanisani sana,
So you can be coming to church every time.
tunaimba kama vile ninapenda kuimba sana,
You sing very well as the way I sing also here.
kumbe sijakuwa na wokovu, sijatambua wokovu.
But I am not saved yet.
Nikodemo akapata neema,
Nicodemus was given the grace.
akamwendea Yesu.
He went to Christ.
Wakati mwingine hapa hili neno huwa mimi binafsi linaniumiza kabisa,
This word, when I think about it, makes my heart become so much heavy.
kusema ya kwamba wakati wa kushuhudia watu wanaona haya,
People feel ashamed to come and testify sometimes.
linanistua sana.
I really wonder.
Kumbe mtu ambaye yuko kanisani anaona haya kuweza kushuhudia.
Even someone can feel ashamed to testify of Christ.
Sisi ni familia hapa.
We are family here.
Na nani anaonaka familia yake haya? Tuseme kwanza, ukiwa na watoto pamoja na mke ama na bibi,
Who really feels ashamed of their family with your kids, with your wife, your children, and your siblings?
ndani ya nyumba kuna haya hapo.
Do you feel ashamed of them?
Si munaishi katika ile hali ambayo munaishi, na sisi tumekuwa familia katika,
You live in the means that you're able to get. And us here, we are a family in Christ.
alafu ufike wakati wa kushuhudia watu waseme watu wanaona haya.
To testify, but somebody says you're feeling ashamed.
Nikodemo akapata neema ya kwenda kwa Yesu.
By grace, Nicodemus went before God, before Christ.
Unajua tena majira ama wakati ambapo alienda, kwa wale ambao wanasoma Biblia, Nikodemo alienda kwa Yesu wakati gani?
You know what time did he go? Let's read the Bible. What time did he go?
Usiku.
He went at night.
Mnajua shabaha ya Nikodemo kwenda kwa Yesu usiku?
Do you know why he went at night?
Kwa sababu alikuwa mkubwa.
Because he was a honored person in the Jewish culture.
Alipofika kwa Yesu
When he came to Christ, he asked him,
akamuuliza, Bwana,
Lord,
nifanyaje
what should I do
ili nipate
for me to
si ndio wokovu?
save salvation?
Nifanyaje Bwana ili nipate uzima wa milele ama wokovu?
What should I do to attain everlasting life?
Yesu akamwambia ama akamjibu,
And Jesus answered him,
umeuliza vyema,
you have asked so well,
lakini jambo ama neno ambalo nitakalokuambia
but something I want to tell you,
ni kwamba unahitajika uzaliwe mara.
you need to be born again.
Ha?
It's quite hard here.
Yakawa magumu tena kwa Niko,
It was hard for Nicodemus here.
yakawa magumu sana tena, nizaliwe tena mara ya pili.
For me to be born again.
Mimi ni Nikodemo na uzee wangu hivi ama
I, Nicodemus, the way I am here like this,
na nitaanzaje kuzaliwa tena mara, yaani niingie tena tumboni mwa mama yangu?
I start to be born again. To go again into my mother's womb.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May God have mercy on us.
Mwalimu wa sheria,
A teacher, teacher of the law,
lakini kumbe huku bado wokovu haujamfikia.
but he is not saved.
Yesu akamwambia kwamba unahitajika uzaliwe mara ya pili.
Jesus told him, you need to be born again.
Nitawezaje tena mimi mzee hivi ama mtu mzima niingie tumboni mwa mama yangu? Kumbe yeye anaenda katika hali ya mwili.
How can it be? But for him was going into the flesh. That's why he was talking about that.
Kwa hiyo tunapopata wokovu,
So for us to receive salvation,
tunapokuwa wa wokovu ama wa wokovu tuseme hivi,
when we are saved,
sehemu kubwa ya maisha yetu
the most part of our life is not more of the flesh anymore.
si ya mwili huu. Haijalishi tunaishi katika dunia sawa, lakini sehemu kubwa ya maisha yetu si ya mwili,
Doesn't matter you're still living under the sun. But most of our life, it's no longer be of this flesh.
kwa sababu tukitazamia huu mwili, wokovu utakuwa mbali
Because if you look at the flesh, salvation will be very far from us.
na sisi. Wokovu utakuwa mbali na sisi.
Salvation is going to be far away from you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Basi walikuwa na mazungumzo, lakini Yesu akamwambia kwamba inakubidi uzaliwe mara ya pili.
They had a conversation. And Jesus told him, you must be born again again.
Tunapozaliwa mwili,
When we are born by the flesh, when we are born by the flesh,
tunazaliwa katika damu.
we are born by blood.
Tunapozaliwa mwili
When we are born,
tunazaliwa katika damu.
we are born by blood.
Ndiposa hawa wataalamu
That's why the scientists, when they want to know,
wakitaka kujua mfano baba ama mimi nijulikane kama ni mtoto wa fulani mfano,
Father, for me to know that I belong to a particular father,
majibu yanayochukuliwa ni nini?
the answers they take is what? What do they use to find the DNA?
Ha?
What do they use?
Damu.
They use the blood.
Kwa hiyo hii mwili yetu tumezaliwa kwa damu,
So it's by our blood. That's when we are given birth.
kwa sababu damu pia ndiyo inayofanya sisi tutambulike kwamba sisi ni wanani ama ni mtoto wa nani.
Because our blood group will define us.
Lakini Yesu akamwambia Nikodemo ya kwamba
And that's when Nicodemus was told by Jesus, you need to be born again.
inakubidi uzaliwe mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili ni kwamba umwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha.
And to be born again, it's for you to believe me as the Lord and Savior of your life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha
Believe Christ as the Lord and Savior of your life.
Jua kwamba Yesu Kristo alikufa na akafufuka kwa sababu ya dhambi.
You must know Jesus Christ, He died and He resurrected because of our sins.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maana nyingine ni kusema,
Another meaning, it means,
muniangalie huku, muniangalie huku.
look at me here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tusikie neno la Mungu. Wamama ni kawaida wanyonyeshe watoto kama wanalia, hakuna shida, lakini kwa utaratibu tu.
Don't worry about mothers.
Tunapozaliwa
When we are born
katika Yesu Kristo,
in Jesus Christ,
tunazaliwa kwa sababu tunamwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
we are born because we believe in Him as the Lord and the Savior of our lives.
Jambo ni kwamba tujitambue kwanza sisi,
It means that when we acknowledge that we
sitasema wenye dhambi, tulikuwa wenye dhambi.
were sinners,
Sijui nikitumia hii lugha wengine watasema si mpaka hivi tuko wenye dhambi. Ninaweza kukubali kwa njia nyingine, lakini natumia lugha ya kwamba kwa sababu si tuko hapa kwa sababu ya Kristo, mimi ninajua ya kwamba tumemwamini, si ndivyo?
because we are here for Christ, we believe in Christ.
Na ndio maana nilisema kwamba ninaweza kutumia hivyo.
That's what I said. I may use those terms here.
Niamini kwamba ama nijitambue kwamba mimi nilikuwa mwenye dhambi, ama kwa lugha nyingine ya rahisi kwamba mimi ni mwenye dhambi, kwa sababu ndio watu wengine wanaweza kuelewa kwa rahisi.
Believe in me that I was a sinner. I am a sinner
Kwa sababu wakati Nikodemo alipoenda kwa Yesu alitambua kwamba yeye ni mwenye,
because when Nicodemus went to Christ, he acknowledged that he is a sinner.
ina maana kwamba wokovu utakuja kwanza wewe kujitambua.
This means salvation is coming for you to acknowledge that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tuchukue mfano wa haraka haraka.
A quick illustration here.
Mtu akizama majini, sijui ni Kiswahili kizuri, akizama majini. Kule kwetu sisi ambao tuliishi mabord lake, kando kando ya
Some of us who lived near the shores of the lake,
wakati upepo unapoingia mfano baharini unaleta maafa ama unafanya kwa bahati mbaya mtu azame.
when it's windy in the lake, we get some storms and people die by water.
Na wale ambao wanaoishi sehemu za huko wanajua kuogelea, lakini inafika mahali ambapo pia kulingana na maji kuwa mazito, hata kama unajua kuogelea sana, wakati mwingine unaelemea,
People live under the shore of water there. They know how to swim. When it's quite windy and it's heavy storm, even if you know how to swim, sometime you might find yourself in the water.
kwa sababu hata maji pia yanazidiana uzito. Ya kule forodhani na kule gezini kabisa ni tofa.
Because water is quite heavy. The water on the shore and the water, hey, huko ndani huko.
Sasa kwa sababu mtu kujitambua kwamba yuko katika hatari, amezama.
Haya. Because for you to know you are drowning,
Kuna wamoja kama mnatambua kwamba bahari imeingia upepo na hivi watu fulani hajaonekana, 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 watu wanaingia kwenye mitumbu wanaanza kumtafuta.
when there's storm and there's heavy wind, people will be looking for each other. We start looking for the person.
Jambo ambalo lilikuwa linatambulikana, mfano kwa mmoja, mfano tuseme, utapata unapozama
Whatever was known by one person, you see when you drown,
unaonyesha alama ya hivi,
you might put your hand up, you're drowning.
Ile ni alama ya yani wajue kwamba tunaona pale kuna mtu ana,
For them to know somebody is drowning somewhere.
yani unajitambua kwamba hivi niko kwenye hatari na nikitaka kuokolewa, wale ambao wanaweza kuwa pengine wananitafuta wanajua alama.
You know, I'm for sure drowning. For me to ask for help, they have to see my hand somewhere. They see by my hand.
Sijui kwa watoto wetu ni vigumu kuelewa.
Some of our kids, they might not understand.
Kwa hiyo kujitambua, tuseme kwa kifupi, kujitambua.
So to be self-aware,
Ukifikia kwenye wokovu, jambo la kwanza jitambue kwamba mimi sister,
when you come to salvation, you must be self-aware that you're not worthy.
mimi ni mwenye dhambi.
I'm a sinner.
Na kama mimi ni mwenye dhambi, nitaenda wapi ili nipate sasa uponyaji ama kupona ama kuokolewa?
And Because I'm a sinner, where should I go to see my salvation or to be healed?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nikodemo akaenda.
Nicodemus went to Christ.
Yesu akamwambia kwamba Nikodemo, hautaingia tumboni mwa mama yako tena.
And Christ told him, you're not going back to your mother's womb anymore. No.
Kwa sababu hayo unayozungumza ni ya mwili, ni akili ya kimwili.
What you speak is about the flesh.
Jambo la kwanza, muamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha,
The first thing, believe Jesus as the Lord and Savior of your life.
ya kwamba yeye Yesu kwa sababu ya dhambi zangu ndiyo maana alikufa na akafanya nini?
For him, Christ, because of my sins, that's why he died and he resurrected.
Tuko pamoja?
Are we together?
Eh? Tutambue kwamba
We should be aware that we are sinners.
sisi ni wenye dhambi. Nasema kwa wale ambao hawajaokoka.
For those who are not born again.
Na pengine mwingine atasema kwamba kuna andiko inasema kwamba hapa duniani hakuna mmoja ambaye Yes, inasemekana hivi.
Someone who said there's no one
Hakuna mmoja ambaye ameokoka.
who is saved here.
Wameokoka wapo.
The ones who are saved are there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa sababu tukisema kwamba hawapo, tutakuwa pia tunapingana na neno la Mungu.
If you said they're not there, we'll be going against God and the world.
Tunapaswa kuelewa neno.
We need to understand the word.
Tunajitambua kwanza.
We need to be self-aware.
Tunapiga hatua.
Then we take a step.
Jitambue kwamba mimi ni mwenye dhambi, alafu piga.
Be aware that I'm a sinner. And then take a step.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ukisoma Yohana ile sura ya Sunday School
If you go to John, the Sunday school verse,
3:16 inasema nini Sunday School?
John 3:16.
Sunday School.
John 3:16, the Sunday school.
Sunday School wako hapo wameshaenda huko. Vijana
The youth
kwa Kiswahili wa mama wa pengine.
in Swahili,
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asifanye nini? Kwa hiyo wale ambao wamemwamini Yesu hawapotei, si ndio hivyo?
for those ones who believe Christ, they are not lost.
Kwa hiyo kuna wokovu upo,
So there is salvation.
kwa sababu tumemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Because we believe Christ as the Savior of our life.
Hiyo
That
ukiamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
if you believe Christ as your Savior,
tuseme tulinganishe. Hapa ndipo palipo na njia ya wokovu,
that's where there is the way to heaven.
na hapa ndipo unatamani ufike.
That's where you want to reach.
Wakati unapokiri,
When you confess, when you believe,
unapoamini, nguvu za Mungu, hapana za mwana,
the power of God, not the power of man. Are we together?
nguvu za Mungu
The power of God,
zinakufanya wewe
it makes you to be acceptable.
ukubalike. Inakufanya wewe ufanye nini?
It makes you to,
Kwa hali ya macho ni
by mere eyes, it's not possible.
kwa hali ya macho ni vigumu,
It's not possible.
lakini kwa imani katika roho ina
But by faith in the Spirit, see with your bare eyes.
vilikuwa ndio vikadhihirishwa.
They were, then they were made to be,
Ni Kiswahili kizuri sana.
and they were made to be the way I am today.
Hivi nilivyo nilikuwa, lakini baadaye sasa nika
I was. Then I was made alive to be seen.
ndio amani huyu.
Oh, this is a man here.
Ndio Tobonge huyu.
That's Tobonge there.
Tobonge alikuwa, ndugu Sela alikuwa, ndugu Nestori alikuwa katika roho,
She was there. Sele was there. Nestor was there. In the Spirit.
alafu tukadhi.
And then they were made to come to life.
Kwa hiyo wokovu
So salvation Says, whoever believes
aaminie na kufanya nini? Na kubatizwa atafanya nini?
and to do what? And to be baptized, he will be saved.
Umepona kwa asante sana. Umepona.
You've been healed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise.
Kwa hali ya macho ya nyama ni
By the eyes and bare eyes, it's hard to understand
ndio shida ambayo ulimwengu tuko nao.
in the world of today.
Tunaangalia sana kwa hali ya macho.
Because we look at the physical things that we see.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiamini
If you believe
kwa moyo wako, ukimkiri kwa kinywa chako, kuna nguvu ambazo wewe hauwezi kuziona kwa macho, lakini katika roho umefanyika.
with your heart and you confess on your mouth this power that you can't see with your eyes, but in the spirit, you have been made free.
Ndiposa neno la Mungu linasema kwamba wokovu hahitaji mali, kwamba uje na pesa ndio utaokoka.
So the Bible says, salvation doesn't need wealth, doesn't need to come with money to be saved, doesn't need things of this world to come with any gifts or things to be saved.
Hahitaji vitu kwamba uje navyo ndio utaokoka.
No.
Ni wewe tu,
It's for you.
yale ambayo utakayotamka na kukiri na kuamini, basi kibali
The way you're going to confess and believe. And that's all. You have been made gracious before God.
kimepatikana mbele za Mungu. Lakini kwa wanadamu ndio wataanza ule, acha tuangalie, acha tuangalie, acha tuangalie, acha tuangalie.
But before men, this person, let's try. Let's wait. Let's wait and see. Let's wait and see.
Wewe hata tuangalie ni yako wewe mwanadamu, lakini ya Mungu imefanyika.
It's up to you to think about that. But for God, it has been made already.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Si tunaweza kujivunia kweli kwamba tumeokoka? Mimi ninajivunia wokovu wangu, haijalishi niko katika dunia hii, sawa, ni sawa.
We need to feel proud of my our salvation. It doesn't matter in this world. It's okay. It's okay.
Dunia tunakutana na changamoto, ni sawa.
In the world, we are meeting so many trouble.
Tunapata changamoto, ni sawa.
It's okay.
Lakini tena huyo huyo Yesu,
And the same Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huyo huyo Yesu tena anatupa njia
Christ, He shows us the way
za kuweza tena kumkaribia,
to come near Him.
kwa sababu alipokuwa anajiandaa kwenda mbinguni
Because when he was preparing to go to heaven,
aliacha anaombea wanafunzi wake.
he left his disciples,
Si wanafunzi wake walikuwa na Yesu?
and they were with him.
Si walikuwa na nguvu?
They were powerful, and they did miracles there.
Si walitenda mambo ya ajabu? Sasa kwa nini tena Yesu aache anawaombea?
And why pray for them?
Kwa sababu anajua ya kwamba dunia kuna changamoto
Because they knew the world, there's challenges on here under the sun.
zipo, lakini maombi ya Yesu yakawa kwamba Baba,
There's challenges. But the prayer of Christ was, Lord,
Baba,
Lord, my Father,
hao nimewaacha duniani, lakini ombi ni kwamba uwalinde na yule mwovu.
I've left them on earth. My prayer is, protect them from the evil one.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na hapa tena ndio kuna wengine wana sijui wana tatizo,
That's where some of us get lost.
kwamba mtu akiokoka
If you are saved,
hawezi kujaribiwa, sawa, tuseme kwa hiyo ama hawezi kupitia changamoto,
they can't be tempted. They can't go through challenges.
zitapita tu. Kama huyu huyu ambaye tunayemwamini alizipitia, je, sisi tutakosaje tena?
You have to encounter the same Christ that Christ encountered. Why can't we?
Tutazikosa? Vijana ninawaona pale, mtoto asiwachukue mtoto, Mungu tu ametupa huyo wakati wa neno, tusikie neno.
The youth. The child. Blessed the word here.
Kwa hiyo tunayo neema ya Yesu.
And so there is the grace of Christ.
Ndiposa sasa tunapojipata ya kwamba tumepungukiwa, tumekosa, tumkimbilie sasa nani?
And that's why when we find ourselves that we are weak, that we are lacking, let's run to whom? Jesus Christ.
Kuna mpaka upeleke pesa ama upeleke vitu
Do you need to bring money? Or bring any items?
kwa bure. Tumefanya nini?
It's for free we have received salvation.
Kwa bure tunasamehe.
We have been forgiven all our sins.
Na haingekuwa vizuri tubebe Mizigo ambayo inatusumbua, na kumbe kuna yule ambaye ako tayari kuipokea.
It's not good when we carry all our burdens. And there's someone who's ready to carry all our burdens.
Kwa nini tunasumbuka naye?
Why should we wonder with our burdens?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wokovu ndiyo kibali ambacho kitatupeleka mbinguni.
Salvation, that's the only means that we have to heaven.
Mbinguni kutaenda wale ambao wameokolewa.
Heaven is for those ones who have been saved.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mbinguni kutaenda wale ambao wameokolewa.
Heaven is for those ones who are saved.
Na kwa sababu tukiokolewa ama tukiamini, tukikiri na kuamini, tunapitia kubatizwa,
And because if you're saved, when you believe and you confess now, and then you get baptized
hapo katika Roho tunafanyika viumbe vipya mbele za nani?
in the Spirit, we have been made new creatures before God. Before God.
Mbele za Mungu tunafanyika viumbe vipya.
We have been made new creatures.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati ambapo baba yetu wa kwanza Adamu na mama yetu pale shambani Edeni walipokosa na Mungu
Why? Because the time that we were, our forefathers, Adam and Eve, in Eden, when they went against God,
akawapa zile sheria ama laana ikawa hiyo,
and God gave them the punishment and the curses.
na akasema na uzao wenu
And He said, even your generation,
utachukua
they're going to take
ile laana ama zile dhambi ambazo
the curse and the sins that you have.
lakini kwa kweli sisi hatujatenda dhambi, lakini kupitia tu baba yetu wa kwanza, mama yetu, ikawa hivyo, kwa sababu lile ambalo Mungu amesema lazima li.
And for us, we didn't sin. But because of our forefathers, all of us were, what God has said, it must come to pass.
Lakini sasa kwa neema ya Mungu akaona hawa wanadamu watanirudilia tena namna gani?
And now by the grace of God, he saw this human being. I want them to come back to me.
Ndiposa akamtuma Yesu Kristo
That's why he sent Jesus Christ
ili aje kuwa sasa kipatanisho, yaani aje kuwa sasa ni daraja ambalo sisi ambao tulikuwa mbali na Mungu tuweze kumkubali huyu ili tupate kibali kwa huyu.
to come and reconcile us. We are too far away from God, for us to accept Him, for us to get the freedom and access to God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ni wokovu.
And that is salvation.
Amen.
Amen.
Kwa sababu ya Yesu Kristo, tukimwamini Yesu Kristo tunafanyika kuwa wana wa nani?
Because of Christ, if you believe in Him, we've been made the sons of God, the children of God.
Wa Mungu. Na Yesu kwa kufanya hiyo gharama ya wokovu wangu na wokovu wako, kulikuwa na vitu ambavyo vilivyofanyika.
And Jesus, for Him to pay the price because of my salvation and your salvation, there are things that were done.
Kwanza, ile damu yake ambayo iliyomwagika ama iliyoonekana,
First, His blood that was shed. That was shed.
Bwana Yesu asifiwe sana, ikafanya dhambi,
Praise the Lord. That I sinned.
ikalipa malipo ya dhambi.
It paid all the cost of my sins.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kifo chake kikawa pia malipo ya dhambi,
His death, and it was the price for our sins.
na vile akafufuka, ushindi uka.
And when resurrected, there was freedom.
Nataka nimalizie.
I want to finish here. In the church,
Kanisani pengine
maybe
kunaweza kuwa watu ambao hawajaokoka.
there might be people that have never given their life to Christ.
Inawezekana.
It's possible.
Inawezekana hapo.
Is it yeah? It is possible.
Inawezekana hiyo.
Is it possible?
Inawezekana.
It's possible.
Hatujasema ipo, lakini inawezekana.
There's a possibility.
Na kama inawezekana, na kama anaweza kuwepo mmoja wetu ama wamoja wetu, naamini ya kwamba nafasi nzuri ipo.
If it's possible, if there is one of us or some of us, there's a very good time for that.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nikodemo alikuwa ni mwalimu tena wa sheria, lakini alikuwa akiona tu ni sawa na Wayahudi walikuwa wakiona ama wanakubali katika zile sheria na kuona ni mtu wa muhimu sana, lakini kumbe alikuwa amekosa wokovu.
Nicodemus was a teacher of the law. Teacher of the law. And he saw it was just, hey, it's okay for the Jews. It's fine. They saw him as very honorable. But he didn't have salvation.
Na kama kunaweza kuwa mmoja wetu haja Amini Yesu Kristo.
And if there's any of us You have never believed in Christ.
Nafasi.
It's open.
Nafasi.
The chance is Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kunaweza kuwa mmoja wetu hajamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, nafasi ipo.
If there is anyone who has never confessed Jesus as the Lord and Savior of their life, there's a chance here.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Neno la Mungu linasema Bwana anangoja kuja kuchukua pia kanisa, kwa sababu yako wewe ambaye hujaamini,
The Word of God says, the Lord is waiting. He's coming to take the church because for you who is not saved,
kwa sababu yeye ni wa rehema.
because the God of mercy.
Yawezekana pengine
There's a possibility
inaweza kuwa kusudi la Yesu kutokuja, kwa sababu ndio unafika kanisani, unaenda kanisani, lakini haujapata wokovu.
there can be you can be the reason you come to church and you have never received Christ as your Savior.
Na muda wote ambao unaenda kanisani na unakaa kanisani, uje tena ukose ufalme wa Mungu, itasaidia nini?
And this time you come to church and you miss heaven. It's not useful.
Haisaidii chochote.
It's not useful at all.
Je, kuna wale ambao hawajakiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao?
And so, is there anyone who has never confessed or believed in their hearts that Jesus died because of their sins?
Hawajaamini moyoni mwao kwamba Yesu alikufa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zao? Kama upo, usione haya,
If you're here, don't shy.
unaweza karibia tuombe.
You can come in front to pray.
Unaweza karibia tuombe.
You can come here, we pray with you.
Unaweza karibia tuombe.
You can come here, we pray.
Na hata kama
Even if
hauwezi ukawa hapa
and you
na neema ya Mungu imekushukia, fika kwa mtumishi yoyote yule,
and the grace of God has come unto you, go to any servant of God,
utaweza kusema yale ambayo utasema ili uweze kupata wokovu, kwa sababu wokovu ndio utatufanya sisi tumuone Bwana.
and you're going to say and confess for you to receive salvation. For salvation is going to make us to see God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuimba tutaimba ni sehemu za kusindikiza,
We are going to see. It's part of what makes us know and saved.
kutoa tutatoa ni sehemu za kusindikiza wokovu.
We are going to give for it. It's part of our salvation.
Mahubiri tutahubiri ni sehemu za kusindikiza wokovu, lakini wokovu ni wa mtu pekee,
We preach. It's part of our salvation. Our salvation, it's personal.
ni wa mtu pekee,
It's personal.
sio kwamba wangu mimi nitampa mtoto.
It's not just for me I'll give a child.
Kama haujaamini na kukiri Yesu Kristo, hata kama ni mtoto wangu, nitakusihi endelea kuomba Mungu akupe neema umkubali Yesu.
If you've not believed, believe in Christ as your Savior. Even if it's your child, I request you, God to give you grace.
Mtoto kwa baba, sio kwa sababu mfano baba hajaamini lakini mtoto ameamini kwamba kupitia wokovu wa mtoto mimi nitapata kibali.
Child to son. Not because the child has believed or the son has believed and you're going to see salvation through your parents. No, not like that.
Wokovu ni binafsi.
It is personal, not the parents.
Tunaweza kuhimizana twende kanisani, tutahimizana na tunahimizana, twende kanisani, twende kwayani, twende kwa kazi ya Bwana, tutahimizana ni sawa, lakini wokovu ni wa mtu pekee.
We can be comforted to come to church. We remind you to come to church. Let's come to church. Let's go to the choir. Let's go to serve God. But salvation, it is personal.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baba hatabeba mzigo wa mwana, mwana hatabeba mzigo wa babaye.
The father cannot carry the burden of the son. The same the son can't take anyone's burden.
Kila mtu na mzigo wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Dakika moja tu, kama haujamkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama haujaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, karibia tuombe.
1 minute. If you have never confessed, you have never believed that Jesus is your Savior, come, let's pray.
Watumishi wapo, utapata neema na utapata wokovu.
Let's pray for you. The servants of God. And you're going to receive salvation.
Na baada ya wokovu ni kuishi sasa maisha yale ambayo yanampendeza Mungu.
After being saved, it is live according to the will of God.
Na unapojipata ya kwamba hapa siendi tena vizuri, sikuenda vizuri, yeye ni mwaminifu, anasema tu hata dhambi zako zijapokuwa nyekundu, ukiziungama atazifanya kuwa tena
If you know, doesn't matter how your sin.
Hayo sasa ndio maisha ambayo mtu binafsi anayoyaishia sasa, kwa sababu hayo hautashiriki na mwingine.
When you come to Christ, He's going to renew you. You can't continue living the wicked life anymore.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hayo hautashiriki na mwingine,
You can't have fellowship with others. It's only personal.
kwamba kwa sababu mfano nimekosa alafu nishirikishe.
Or maybe you have done Going to involve another person.
Ni yako peke
No, it's for you only. It's personal salvation.
Njoo kwa Yesu, usishangae, akuonyeshe njia ya mbingu, msikilize, anakusihi, mtu wa dhambi njoo. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Heri, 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 tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu. Neno la Mungu linaendelea kutuambia kwamba unaposikia sauti kutoka kwa Bwana, usifanye moyo wako kuwa mgumu,
The word is reminding us that if you hear the voice from God, don't harden your heart.
kwa sababu kufanya moyo kuwa mgumu ndio kunaleta maangamizi.
The voice. So when you harden your heart, that's going to make you be punished.
Na Mungu atubariki.